Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Musa Soa au DR. MUSSA. Mimi ni dokta ninayetibu kupitia mitishamba pamoja na dua. Unauona hapa, huu ni mti ni maarufu sana kwa watu wa Tanga bwana. Wanauita mchelejembe au msisimisi. Kwa Morogoro, kwa Waruguru yani, wanauita mgegere. Umti una tiba nyingi sana, nikianza kuzielezea hapa, na una faida kubwa sana katika maisha ya mwanadamu. Lakini leo acha nielezee kwa swala moja tu. Cha kwanza, naomba subscribe channel yangu na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa na tiba ambazo nitakuwa ninazitoa. Umti tiba yake ni kubwa sana. Umti unaondosha maradhi mengi sana. Leo acha nielezee hedhi kuhusiana na mwanamke unatibu nini? Umti unatibu hedhi kwa yule mwanamke ambaye anakuwa anapitisha siku zake zinapitiliza, yani kwamba haziendi kwenye siku tatu kwenye msimamo unaeleweka, basi mti huu ni tiba kubwa sana. Mti huu ni tiba kubwa sana. Anachotakiwa mwanamke afanye nini? Cha kwanza unachotakiwa uje na jembe lako, uvue viatu pembeni, upige magoti, umwombe Mwenyezi Mungu kwa maneno haya: Ewe Mwenyezi Mungu, Mola wa Jibril na Mikail na Israfil, na kuomba ya Rabbil Alamina, nichukue mizizi ya mti huu ukaondoshe maradhi yanayosumbua mwili wangu. Hakika kama maradhi hayo ya kutokwa na damu au kupitisha siku yanasababishwa na mashetani au unasababishwa na uchawi, basi utatoka kwa idhini ya Allah, na dawa hii itakuwa ina baraka kabisa kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Baada hapo, chukua mizizi sita tu. Katika ile mizizi sita, chukua mizizi miwili mitatu, ichemshe katika maji afu kisha funikia. Alafu ile mizizi mitatu mingine tena ichemshe katika maji peke yake, itenganishe katika sufuria mbili tofauti tuseme. Baada ya hapo, ile sufuria uliyofunikia ile utaichukua kwa wewe mwanamke, utaenda kujifukiza katika sehemu zako za uke, namaanisha sehemu zako zile za bibi zile, utajifukiza basi ule mvuke wake. Ukishamaliza kujifukiza, baada ya hapo utaenda kuchukua tena nini, ile sufuria nyingine ulichemsha ile mizizi mitatu tena utakunywa. Ukifanya kazi hii kwa muda wa siku 7 kwa idhini ya Allah, kama ulikuwa unasumbuliwa na maradhi ya kichawi katika mambo yako ya siku zako za hedhi, au kuna shetani anakuchezea, au kuna majini wabaya wanakufanyia figisu figisu, au kuna husuda za watu, kuna kitu kibaya ulikikanyaga ndo kinasababisha unakuwa unatokwa na hedhi, utapona kwa idhini ya Allah ndani ya siku 7. Ukihitaji dawa hii kwangu mimi ipo kwa DR. MUSSA. Ukiwa nje ya nchi, bonyeza alama ya jumlisha 255784120592 au 0718589352. Nimetaja Kitanzania hiyo. Kwa wale walio nje ya nchi, alama ya jumlisha 255718589352. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Inshallah.